Hey, what's up? Hii ni URBAN FRESH with Sechelela Mazanda. Popstar maarufu Britney Spears kwa muda mrefu sasa anapambania uhifadhi wake ambao baba yake Jamie alikuwa ndo ameshikilia hadi kumpelekea Britney kukama kwenye masuala ya kuperform mziki wake na kumkwamisha mambo mengine. Yes, hitmaker wa ngoma ya Toxic ameamua kuwasema watu wake wa karibu kutompa support wakati alipokuwa anapambania haki yake, and now anawaona wakiingia public kutoa support kwake, of which anaona ni unafiki tu. Hakutaja specifically ni wakina nani, tuna believe ni message inayoenda kwa mama yake Lynn na mdogo wake Jamie Lynn Spears baada ya wao kupost kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na Britney. Anyway, akimalizia kuandika, PS, if you're reading this today and you can relate, I'm sorry because I know what it's like and I send you my love. Story ya pili kabisa ni mtoto wa mwisho wa Will Smith na Jada Pinkett, Willow Smith. Wakati wa performance hair alinyoa nywele yake yote akiwa ana perform. Yani, trust me, this is crazy kwa sababu muda ambao alikuwa ana perform, the hairdresser akaja pale akaweka kiti huku Willow Smith akiwa ameshika gitaa akicheza gitaa na hairdresser anatoa nywele, yani anakata kata kata nywele yake. So the 20-year-old singer ameachia album yake mpya itwayo Lately I Feel Everything siku ya Ijumaa. Alitoa special concert video akiwashirikisha Avril Lavigne na Travis Barker. Hii ni mara yake ya tatu kunyoa nywele. Aha, kwake hunyoa vitu vikiwa vinabadilika maishani mwake. Mwisho wa footage hiyo, Willow Smith alisema jinsi alivyopata inspiration kutengeneza album yake hiyo mpya akiwa kwenye COVID-19 lockdown. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Rapper kutoka Ohio, namzungumzia Kid Cudi. Alipost picha kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa amevaa helmet na kuonyesha vidole viwili juu kama ishara ya peace. Yes, kwenye kidole kimoja alikuwa amepaka rangi ya kucha ya blue na pia kingine alipaka rangi ya orange, kitu ambacho ilifanya watu wamponde sana sana kwenye page yake, ila baadaye akaamua kutoa comments hizo, yani ku turn off comments na kuhamisha mada hiyo kwenye mtandao wake wa Twitter. Kwenye mtandao wake wa Twitter vile kama Insta walikuwa wanampa support. Kid Cudi kama hapo awali in April alivaa gauni wakati wa kuperform. And yes, hii ilikuwa kwenye show ya Saturday Night Live, tendo ambalo pia mashabiki wake hawakufurahishwa nalo. And yeah, bado Kid Cudi ni apologetic hadi sasa. Rappers wengine waliowahi kufanya hivi ni Lil Pump, Lil Yachty ambaye amefungua rangi za kucha kwa jinsia zote mbili in May. Yes, on to the last. So kama mnavyojua Chris Brown ni multi-talented, na kwenye round hii baada ya kushinda second season ya The Crew League Celebrity Basketball Tournament, Chris Brown aliamsha bifi yake ya mchezo huo wa basketball na rapper Quavo. Siku ya Ijumaa timu ya Chris Brown walicheza the championship game na Hoops League ambayo ina captains wakali wa game ya mziki kama G-Eazy, Tyga, Rowdy Rebel, Jason Derulo, King Combs and DDG. Baada ya Team Breezy kufunga kumwita Quavo kuja kupambana naye kwenye game ambayo itakuja. Anyway, of which Quavo alitikia wito wa Chris akionyesha yuko tayari for the challenge. And of course, this is Urban Fresh with me, your girl, Sechelela Mazanda. Usisahau kitu kimoja. Fanya kufollow our Instagram page, our Twitter page na pia Facebook Furaha TV 1 na on YouTube kama hapo unavyoona kidude cha chekundu hapo inaandikwa subscribe. Bonyeza hiyo link, bonyeza tu hiyo subscribe alafu you get on. And if not, follow us on Furaha TV, utapata kila kitu that you're missing. Yeah, stay tuned, keep it locked.